Moya
Nizindikira tikali chabe msefuti
mpaka ile mambo moja.
yamene ichakani mozi.
Tulisema hivi, kichwa cha mambo pala akili ni shida ya mtu,
Tinakamba so mutu wakani pamene nzeru za munthu zasilira ndiye pamene ya Mulungu yambira.
ndio pale ya Mungu inaanza. Watu wa mingi hawaya comprendre
Wanthu ambiri akalibe kuzindikira
juu ya nini tulisema pala kila mtu ni shida,
watizanena kuti pamene nzeru za munthu zapera ndiye pamene ya Mulungu yambira.
ndio pale ya Mungu inaanza. Tunaona watu wa akili sana, tunaona watu wa nguvu, wala watu wote akili yao ilisha.
Tinaona wanthu wanzeru maningi, tinaona wanthu wamphamvu, wacha wanthu wonse nzeru zinasira.
Ililomba mtu mmoja aoneshe akili yake, aoneshe akili yake.
Inapepa munthu mmodzi alangize nzeru zake.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa uko na akili, unaweza kuwa uko na mawazo unawazaka sana,
Ungakhale na nzeru, ungakhale na maganizo makanisa maningi, ungakhale umakhala na mphamvu,
unaweza kuwa unakalaka na nguvu, lakini najua utafika saa moja
but niziwa uzafika time ina ita mphamvu yako izasira,
ile nguvu yako itaisha, ile nguvu yako haitakuwa yako tena.
ita mphamvu yako sizakhala kwanso.
Juu ya nini tunasema hivi?
Wachinena so tinaona wanthu wena, wanthu wa mitima zolimba, wacha wanthu wanali masoja,
Tuliona watu wabaya, watu wa vichwa nguvu, hawa watu walikuwa masoda, hawa watu walikuwa na kichwa nguvu sana, hawa watu ndio wako na roho nguvu, ndio watu wa nguvu.
wanthu wanali wolimba maningi, abantu wanali bantu wamphamvu, ndiye bantu wamphamvu.
Umepata maproblemu ya makuta, akili yako ilisha, nguvu yako ilisha.
But pamene maproblem yanawapeza, nzeru zawo zinasira, mphamvu yawo inasira.
Tulikuwa mtu mmoja bure,
Kunali chabe munthu mmodzi chabe ndiye anabwera kuleta nzeru, ndiye anabwera kuleta mtendere, ndiye anabwera kuleta nso chizonzo.
ndio alikuwa kuleta akili, ndio alikuwa kuleta salama, ndio alikuwa kuleta nini. Sikia sasa kuonesha juu ndio wakati ile anashia kuko mtu mmoja, huyu mtu ni mtu akili sana, huyu mtu ni mtu Mungu alibariki na akili, huyu mtu hakuna mtu saa hapa dunia
Pesa nikuze chifukwa nizo time naife kuli munthu mmodzi. Oyo munthu ni munthu wanzeru maningi, oyo munthu ni munthu Mulungu anadalitsa na nzeru. Oyo munthu kulibe munthu ali monga ife paziko pano kunzeru, ndiye wachiziwa ife.
kuakili. Ndio ule si tunajua huyu mtu alikuwa na akili sana.
Oyo munthu anali na nzeru maningi, tami anali na nzeru, anali kuganiza vonse paziko kupitira nzeru zake.
Wakati alikuwa na akili, anaanza kuwaza yote ya dunia kupitia akili yake. Anaanza kuwaza, anawaza sana, anaona vyote vya dunia kupitia akili yake.
Amakuganiza, aganiza maningi, aona vonse paziko kupitira nzeru zake.
Anasema hivi, sikia vile anasema, anasema pala pana kitu akitakuya kwa siku moja
Akamba so vesa mwaeza akamba kuti pamene palibe chinthu sichingakhale even one day,
pale pa kila kisha kukunjama akistanyolokaka siku moja.
chamene chapenda chizayondoloke even one day.
Hii inakuwa ni akili yake, ndio mwisho ya akili yake.
Ija inali munzeru zake, ndiye mapeto a nzeru zake.
Wakati yeye anawaza sana, anaona ya kusema pale pana kitu
Ndiye amene afaganiza maningi aona kuti paja pamene palibe chinthu sichingakhalepo.
akisitakuya. Sikia nikuonyeshe, kuko mtu mmoja katikati yetu anaweza kusema ile mawazo ni ya kweli ubie ndio ya bongo.
Pesa ndikuuze, kodi munthu mmodzi pakati pa ife angakambe acha maganizo niyachona nolo niyakoza?
Amen.
Amen.
Ninaliza ile misemo yake na ile akili yake, alisema vya kweli.
Nifuza yacha mau yake naita nzeru zake anakamba chilungamo lanana.
Amen.
Amen.
Ile akili ilikuwa ni mwisho ya akili yake, ilikuwa ni mwisho ya mawazo yake.
Ija nzeru inali mapeto ya nzeru zake, inali mapeto ya maganizo yake, zinali nzeru za chilungamo, inali nzeru za boza.
Haikuwa akili ya vya kweli, inakuwa akili ya vya bongo. Sikia nikuonyeshe mama, pale yeye anasema vile, kunakuwa sasa mtu mmoja
Pesa nikuuza mai, pamene Eva kambaso wabweranso munthu wina
anakuwa kunyolosha sasa,
abwera kuyondola manje chifukwa eve zachinama kambako imene kupitira nzeru zake za munthu anatiuza kuti pamene palibe chinthu sichingakhalepo.
njia tulala semako amen. Kupitia akili yake Mungu alituonyesha kusema pala pana kitu akili yako. Unaona mtu mmoja
Naona munthu mmodzi
alitumika sana nguvu yake.
anasewenza maningi mumphamvu yake.
Mimi najua tulizungumza ile mambo katikati ya sema, mkatikati ya sema nilisema ile mambo.
Nizo tinakambisana nkani mukati mwa wiki, nakamba nkani
Huyu mtu alitumika kwa nguvu yake sana.
ayo munthu anasewenza mumphamvu yake maningi, paja pamalo panalibe chinthu,
Ile fasi hapakukuya kitu na yeye, ile fasi hatukupate kitu.
paja pamalo sanapezepo china chilichonse.
Alitumika sana, anaangalia nguvu yake
Anasewenza maningi, alangana
Inaishia pale, nguvu yake inaishia pale, akili yake inaishia pale.
Yefa apelapo, mphamvu yake yapelapo, nzeru zake zapelapo.
Anatumikisha kile yule mtu alisema,
Aseweza chamene uja munthu ananena akuti pamene palibe palibe.
anasema hapana, hapana, hapana. Amen.
Amen.
Pana, pana, hapana.
Pamene palibe nishi palibe.
Anaanza kusafisha makila yake,
Amba kuwaye kusuka kukonza maneti yake, amba kubwera kunyumba, alibe chinthu china chilichonse.
anaanza kurudia kunyumba, ana na kitu hata kimoja. Yeye anaenda mkazi, mtu wa nguvu sana, ni mtu anakatishaka kila siku kazi, eko anatumika kila siku, inafika ile taa
Yefa anaenda muntchito, munthu wamphamvu maningi, ni munthu amachezera muntchito, aseweza masiku onse, but inafika ija time alepera, nzeru zasira, mphamvu yasira,
anashinda, lakini inaisha, nguvu inaisha, maplan yake yote pamaisha.
maplani yake onse yapamazi nasira.
Melomba mtu makule
But inapempa munthu mmodzi abwere, mwina wamphamvu, mwina wanzeru.
mwenye nguvu, mwenye akili, pale mtu anashia pale anashia.
Pamene munthu wasilira, ndiye pamene Yehova amayambira.
Sikia sasa nikonesha wakati wanakala akili ishakwisha, nguvu ishakwisha, yeye sasa anatoka anaonyesha sema mpaka panapana weka vitabu yao.
Pesa manje ndikuuze, time amene vankala nzeru zasira, mphamvu yasira, ndiye Yehova abwera manje abauza kuti pamene palibe fakapo, vizankalapo.
Amen, haleluya.
Amen.
Mtu mwatonesha wazee pala pakukuwe watoto patakuwa watoto,
Munthu wina azauza neba, pamene panalibe vana pazankala vana,
pala pakukuwe maisha patakuwa maisha,
pamene panalibe life pazankala life, pamene sipanali kuziwa pazakuziwa, pamene panalibe capital pazankala capital.
pala pakukujua patakujua, pala pakukuwa kapitali patakuwa kapitali. Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Pale Baba alisema hapana,
Paja veve ananena kuti palibe, leka vikale pakuseni kwa lero.
acha ikuye asubuhi ya leo. Sikia kuonesha Yesu anakuta pia Pierre ashakutumika sana, Pierre ashakuchoka, akili yake naisha.
Vesesa nikuuze, Yesu apeza Pita, Pita seweza maningi, Pita lema tupi yake mphamvu yakasi.
Yesu anamwangalia Pierre, anasema Pierre, tupa pale makini,
Yesu alangana Pita, akamba Pita, ponyapo neti.
pala pakukuwe kitu, panakuya kitu papa
Pamene panalibe chinthu pankala chinthu pa paplesi.
Bila kuangalia akili ya mtu ilifika mwisho.
Napera kulangana nzeru za munthu inafika mapeto.
Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Hapa kukuye bibi, panalibe mkazi,
Panalibe chilichonse. Apa kwe bibi
panakuya bibi.
panankala mkazi,
Hapa kukuye mtoto, panakuya mtoto.
panalibe mwana pankala mwana.
Pourquoi yeye atasema kama kitu hakina hapo akishakuya hapo?
Waye pazakamba ngati chinthu palibe sichingakhalepo.
Ni akili ya mtu iko mpaka na mwisho.
Ni nzeru za bwanji ya munthu ili chapera mapeto amayi.
Mama, sikia kuonesha alisha kusema kwa maisha yako, wanasema wewe utaendelea, wanasema wewe utaona watoto, wanasema wewe utafurahia.
Pesa nikuuze, vanakamba pa life yako, vanakamba yosunga zende sukulu, vanakamba yosunga wane vana, vanakamba yosunga sangalale.
Sasa kuko mtu mmoja yeye anageuzaka misemo pale nguvu yako naisha, pale yako nalamuka, ni yeye wakati atalamuka atakuwa kukupa nguvu na kuleta solution pale pakupa solution.
Manje kuli munthu mmozi yefe mapindamula mawu pamene mphamvu yako isira, yefe ndi ayimirira manje. Yefe ndi amene azayimirira azabwera kupasa mphamvu na kuleta yako pamene panalibe yako.
Amen.
Amen.
Pierre ashakuchoka, Pierre anachoka.
Pita lema, Pita lema.
Biblia anasema anaanza kusafisha makila yake juu arudie kunyumba, ana samaki hata moja.
Baibulo kamba kuti amba kusuka maneti yake chifukwa bwere kunyumba alibe nolo nsomba imodzi.
Sikia nikuoneshe bandugu yako, wakati Yesu anafika nafasi, akamwambia Pierre, Pierre, baba sasa makila yako, tupa ile fasi.
Vesesa nikuuza pale banga, pamene Yesu anafika pale chamalo anamuuza Pita, Pita, tenga manje neti yako taila pale chamalo.
Pierre akasema inatumika sana usiku mzima kupata kitu.
Pita kamba kuti naseweza maningi usiku wonse sinapeze china chilichonse, but mwamene iwe weka wakamba nizataya.
Mesaji wewe mwenyewe unasema nitatupa. Amen.
Amen.
Najua msimeni mimi nimeonyesha hivi.
Nizamoikinezera kamba
Nasema mtu anaweza kugeuza maombi.
nakamba kuti munthu mmodzi angapindamule mapemphero, munthu wina angamuze tate, tate, nzeru zanga zasira, leka yani yambe.
Mtu anaweza kuonyesha kwa baba, baba, akili yangu inaisha, acha yako yako. Amen.
Amen.
Unaomba sana, meupata jua nini?
Wapemphera maningi but supeza why?
Bado unatumikisha nguvu yako.
Chifukwa sesa mphamvu yako.
Tunaangalia mamake Moizi, tunaangalia mamake Moizi aliweka roho kuku Farao.
Langana Moses, tinalangana mai wa Moses, wanafaka lamulo kuli Farao.
Farao anasema kama wanaume ifo waue.
Farao akamba kuti ngati wapala mamuna vanekera kupaiwa.
Mamake Moizi.
Yambira pacha yamba kumutungula Mozesi, yamba kumutungula Mozesi paka munyumba wamene anafaka lamulo.
Inaanza kumwongoza Moise, inaanza kumwongoza Moise mpaka mnyumba ule uliwekelwa. Sema amen, sema amen.
Kamba kwene ija ni nzeru za Mulungu.
Ile ni akili ya Mungu. Mamake Moise akili yake inaisha.
Mai wa Mozesi nzeru zake zinasira.
Mtoto wangu mimi nazala Yesu anaenda kakufa pamoja, niko naona mwambie enda kakufia kule pale pale, akili yake inaisha.
Mwana wangu amene nabala navutika naye mkati mwa mimba, pamupai niona basi aende afere pamanzi. Pamene nzeru zake zasira, ya Mulungu ayamba manje, yamba kutungula Mozesi, yamba kutungula Mozesi anthu mpaka munyumba ya Farao wamene anafaka chalamulo.
Iya Mungu inaanza sasa, inaanza kuongoza Moise, inaanza kuongoza Moise mpaka mnyumba ya Farao aliwekelelwa. Sikia nikuoneshe mama, wanaweza kuwa bashakukuwekea limite, wanaweza bashakusema maisha yako itakuwa paka pamoja na pamoja.
Lesa nikuuze, vangakhale vakufakira limit, vangakambe life yako izankhala chabe ya pamozi na pamozi.
Ni watu wanasema ile ni mwisho ya akili yako.
Ni vacha vamene vakamba ija ni mapeto a nzeru zawo.
Acha sasa mwenyewe anageuzaka akili ya watu ageuze akili yao jina la Yesu Kristo.
Leka manje mwine wamene amapindamula mawu ye nzeru zawo apindamule nzeru zawo mu zina la Yesu Kristo.
Tunaona pale Jésus anamcontredire huyu babako huyu
Tinaona pamene Yesu Kristo anamupindamukira uyu tate, anachinja, anapindamula chamao yawo uyu munthu wa nzeru, yawo uyu king wa nzeru.
alimshanje, aligeuza ile misemo ya huyu roho wa akili, ya huyu roho wa akili. Mara ya kwanza anageuza ile misemo yake, panapokuwa kitu panakuwa kitu.
First time apindamula chamao yake pamene panalibe chinthu pankhala chinthu.
Salomo shibote tunamjua
Solomoni ife tonse tikuziwa na timapempera, nipase nzeru monga Solomoni.
na tunambaka. Mungu nipe akili saa ya Salomo. Mungu nipe akili, unipe wisdom saa ya Salomo, nifanye sawa vile Salomo alifanya.
Mulungu nipase nzeru, nipase nzeru monga Solomoni, nichite monga pamene Solomoni anachita.
Sikia kuoneshe ile fasi akili ya Salomo ilishi
Wesa nikuuze, ita malo nzeru za Solomoni zinapera, ya Mulungu yapa.
ya Mungu inaanza. Salomo anasema pala pala kitu pala kitu.
Solomoni akamba pamene palibe chinthu palibe chinthu.
Yesu anafika pala pakuwe kitu yanaloka hapo kitu.
Yesu afika pamene panalibe chinthu, Yesu afakapo chinthu.
Sikia sasa nikuoneshe.
Manje vesa nikuuze,
Salomo anasema hivi, kitu kama kisha kukunja
Solomoni akamba so, chinthu ngati chopenda singayondoloke.
hakiwezi kunyoloka hapo kitu. Sasa sikia nikuoneshe.
Manje vesa nikuuze, Yesu amakwenda, Yesu ali mpingo, Yesu anaseweza ntchito ya Mulungu, Yesu alalikira, aona msogolo, apeza mai wina, apeza sister wina niwopenda kamba kupanda kwake anakamba madimoni yomuzula mukati mwa Yesu.
Yesu anaweza kwenda. Yesu yuko mkanisa. Yesu anatumika kazi ya Mungu. Yesu yuko na ubiri. Anapiga macho yake. Anaangalia mama moya. Anaangalia dada moya. Eko mwenye kukunjama. Japo kuzaliwa kwake. Eko na kabosi. Mapepo ashakumwikala ndani ya kabosi. Yesu wakati anamwona, Yesu alimuita.
Pamene amona Yesu anamwitana, Yesu kukumwitana anapempera uja sister na uja sister naondoloka.
Yesu alimuita. Alimwombea ule dada. Na ule dada alinyoloka. Amen.
Amen.
Yeye alisema kile kisha kukunjama hakisanyoloka.
Ye panakamba chamene chopenda singayondoloke.
Amen.
Amen.
Pale akili yake ni shida.
Pamene nzeru zake zinasira, ndiye pamene manje ya Mulungu yambira, ndiye ya Mulungu yambira.
Sio pale sasa ya Mungu inaanza. Sio pale sasa ya Mungu inaanza. Ule mtu akabosi.
Uja munthu openda kuyamba kupenda kwake analiopenda sana na mphamvu yoondoloka.
Kuzaliwa akuweza kukunjama. Ashukuru na Mungu akunyoloka. Biblia inasema mzuri.
Baibulo kamba bwino anali chabe na chabe anakumana Yesu anayondoloka.
Akuya mpaka sasa kukunjama. Na wakati alikutana na Yesu alinyoloka. Amen.
Amen.
Misemo ya Mungu inakuwa ya Mungu.
Mawu ya munthu yankhala ya munthu, mawu ya Mulungu yasala kukhala ya Mulungu.
Misemo ya Mungu inabakia kuwa ya Mungu. Mama kama walikuwekea loi, kama walikuwekea limite, wanasema watatambuka.
Amayi ngatorofakala ya Mulungu, ngatorofaka limit, vakamba sungajupe, ija ni mapeto a nzeru zawo, ija ni mapeto a mphamvu yawo.
Ile ni mwisho ya akili yako, ile ni mwisho ya nguvu yako. Acha mwenye asichokake, acha mwenye asichokake, acha mwenye akili yake aishake.
Ye wamene samalema, leka wamene samalema, leka mwine wamene nzeru zinasira, ye vasevenze pamalo pako.
Yeye atumike pafashi yako. Ile tunaona kuchoka, wewe unafia kumwacha Mungu, wewe unafia kukimbia na Mungu.
Izo ayo walema yofuna kumusiya Mulungu, yofuna kutaba kumbali na Mulungu, leka nikuuze, pamene mphamvu yako yasira ndiye pamene ya Mulungu yapira.
Acha nikuoneshe pale nguvu yako inaisha, mama, nguvu ya Mungu inaisha pale, pale akili yako inaisha, ndio pale Mungu inaanza.
Pamene nzeru zako zasilira ndiye pamene ya Mulungu yapira.
Piga mikono juu ya uzima jina la Yesu.
Chaina Mulungu manja mu zina la Yesu Kristu.
Watasomea maandiko
Wazatuwerengera malembo
Ecclesiastes Mhubiri
Ecclesiastes
chapitre 1 Tusikie mtu akili.
Timvere munthu wanzeru.
Pa verse 15. What is twisted cannot be straightened. What is lacking cannot be counted. Amen.
Ikamba chani?
Inasema nini?
Bible yakamba pa 15 yakamba chamene chobenda, chamene chili bend sichingakhale straight. Chamene what is lacking cannot be counted. Chamene
Pamene palibe
amen. Pamene palibe nishi palibe.
nishi palibe sitizakangala. Pamene palibe chinthu sitizakangalapo. Amen.
Amen.
Bwererapo futi.
What is twisted cannot be straightened. What is lacking cannot be counted.
Muzangala muzina la Yesu Kristo. Uyu muntu anaganiza maningi.
Omuntu awaza sana.
Enze muntu wanzeru.
Akwa muntu akili.
Yana Eva anapempa chabe nzeru kuli Mulungu.
Ye angulomba tu akili kwa Mungu.
Sanapempe chinthu chinango.
Achikulombe kitu kingine.
Anapempa chabe nzeru.
Alomba tu akili.
Mulungu anatenga nzeru ampasa.
Mungu ambeba akili anaweka.
After Mulungu ampasa nzeru,
Apwe Mungu anampa akili.
Eva amboganiza manje.
Yanaanza kuwaza sasa.
Amba kuganiza.
Anaanza kuwaza.
Aganiza.
Eko na waza.
Afuna kudzira pa maganizo ya Mulungu.
Enafya kupitia pa akili ya Mungu.
Amen.
Amen.
Yesu kuwe mfalme.
Yeve sana ni mfumu.
Yeye anamubeba anamweka mfalme.
Yeve amtenga mfaka mfumu.
Alipotea akili ile fashi.
Anasowa nzeru pale jamalo.
Sikia konase mama.
Besa kuuza mai.
Pale Yesu kuwe mfalme.
Pamene yeve sana ni mfumu.
Alikuwa mfalme.
Bata nankala mfumu.
Ule kumweka mfalme ni nani?
Wamene anafaka mfumu ni ndani?
Amen.
Amen.
Yesu kuwe mfalme.
Yeve sana ni mfumu.
Juu yeye anasema pale pana kitu sema kistabu yako.
Chifukwa ivakamba pamene palibe chinthu nikuti singakalepo.
Sasa yalizalika ngolwa.
Yeve anabadwa ni mfumu.
Amen.
Amen.
Kupata kwake anali
Kuzalika kwake ako mfalme.
Amen. Si Mulungu amene anamwika ukini.
Ana Mungu namweka mfalme yakusaba chini muntu toma na wazi asema pala pana doka pana.
Sio naibala kama ni mtu chabe. Yesu anakanisa akabati pamene palibe nishi palibe. Pastor manje kwabwera mtu mmoja Mulungu waka abana kupinda mula makalio yake yote yamene zakama Mulungu abana kupinda mula pamene palibe yeba ikapo.
Sikia nikwambie, kunakaa mtu moya, mtu moya anakuwa kugeuza mao misemo yake vile vilisemewa, Mungu anakuwa kuvigeuza. Pala pana yanawekapo
Amen. Pamene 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 yeba wondolola.
pale pakukunjama yananyolosha.
Amen.
Amen.
Yeye anasema pala pala
Yeva kabaso pale palipe nishipalipe.
Mais Pierre tupa makila sana mapasta.
Amen.
Baba yangu Pierre anatumika sana.
But Peter anasema maningi anataya pesa pali chamalo masikongosi pamene panalibe chinthu panachoka chinthu.
Alitupa makila sana. Pakila fashi moyo moya. Pale pakukuya kitu. Patoka kitu. Mama, kama wewe wanachosema shida pale acha one Mungu.
Amayi, ngati iwe wanakuza kuti siya uone Mulungu.
Amen. Kama wanakoresha kwa shida pala miracle.
Ngati wanakuza pashilo palibe miracle, manje nifulokuza iwe kala uone miracle ya Mulungu.
Sasa unavyokoresha wewe kala ona miracle ya Mungu. Kama walisema pashida pala maendeleo, wewe kala sasa ona maendeleo.
Ngati wanakamba pashilo palibe prosperity, iwe kala manje uone prosperity.
Bo bale wananionyesha ni watu wakubwa.
Oh, wamenaniuza ni watu wakulu wanamba ministry kudala wakambeja ministry elipela kwa mnizaina ni nzeru za munthu izo bushe ni nzeru za Mulungu.
Wanaanza ministère depuis zamani. Wanasema ile ministère haina na kule idea. Ya kila mtu. Ya kila Mungu. Mungu anasema kwa sema ile ministère ya state.
Mulungu akambako kuti ija ministry sikulibe kwa mnizaina.
Amen.
Amen.
Ministère ya Mungu ni shida ya baba yetu.
Ni ministry ya Mulungu. Bushe ni ya watate watu, ni ya Mulungu.
Ya Mungu. Amen.
Amen.
Shida pale ndio wanasema tutashinda.
Ife pamene kamba kuti zalephera pane pasilira makambidwe awo ya Mulungu yamba manje pamene kamba kuti ife tingakwatire, ndiye pamene manje ya Mulungu, Mulungu aleta wakazi wabwino.
Wanapandisha misemo yao. Ya Mungu inaanza sasa. Pale walisema shida hatutaoa. Ndio pale sasa Mungu aleta majibu mwenyewe. Pale sasa walisema hatutaolewa.
Pamene anakamba tingakwatiriwe, ndiye manje Mulungu aleta wamuna wabwino.
Ndio sasa Mungu analeta mabwana wapya. Amen.
Amen.
Pala Hapa inaishia.
Pamene nzeru zawo zapera, leka mati ya Mulungu yambe.
Acha ya Mungu sasa yaanze. Wewe usitoke presence ya Mungu.
Yokosa choka presence ya Mulungu, yokosa visiye kwa Mulungu ambaye chifukwa wapeza mavuto.
Wewe usiache ya Mungu baba. Juu unapata mateso. Acha akili ya Mungu yaanze.
Siya nzeru za Mulungu ziyambe, siya mphamvu ya Mulungu ionekane pa life yako.
Acha nguvu ya Mungu ionekane kwa maisha yako. Amen.
Amen.
Huyu dada alianza kulia.
O sister anali kulira,
Maisha yake ilikuwa ya kukunjana.
life yake inali chabe niyopenda, sinaliyondoloka, but inafika time anakumana na mwine
Ilikuwa kunyoloka. Na ilifika tena kutana na mwenyewe ule anageuza kabisa.
wamina mapindamula mawa
Tulisumbula na mwe hapa hii juma yote.
tinakamisana naye wiki yonse.
Mimi najua kama kuko mtu aliomba tena,
Mwezi wakati kuli munthu anapempera bwino, Mulungu azaona mapemphero yake.
Mungu ataona maombi yake. Malgré tulikuwa kidogo, mimi naweza kuona Mungu kufanya mambo moja.
Nolo tinali pang'ono, but ndinali kuona Mulungu kuchita vinthu vodabwisa, ndinali kuona mphamvu ya Mulungu pakati pa ife.
Mimi naweza kuona nguvu ya Mungu katikati yetu. Tunaona huyu mama huyu,
Tinaona umayi uyu
bwana alikufa,
mwamuna wafa, kwasala yefe na mwana wake, patafika time mwana wake afa.
tunabakia yeye na mtoto wake. Inakuwa fika tano, mtoto wake anakufa. Mama analia sana, baba sema wanamulilisha,
Mayi alila maningi, vanemba vamulilisako, vabale vamulilisako, nzeru zawo zasirapo, wanatenga uja mwana wamba kwenda naye kushika pale waenda kushika vepafika kumapeto yenali mapeto yao, wanaona monga uja mwana wasira pamnafika kusogolo ya tamau yao ya jamaliro yao ija nzeru zao pamene nasilira wanaona Mulungu paja watu wanali kulira wamba kubwera basekerera babwerera basangalala.
bandugu wanamulilisha, akili yako imeishia pale. Wanabeba ule mtoto, wanaanza kwenda kushika ile siku kwenda kushika, wao washafika mwisho, tulikuwa mwisho yako, wanaona sio ule mtoto ile siku wanafika kumbele, ile misemo yako, ile kilio chako, ile akili yako pale ilishia, waliona ya Mungu pale. Watu wanaanza kulia, wanaanza kurudia kwa nacheka, wanaanza kurudia kwa na furaha. Na wewe leo kutoka kwako kwa paifanya, uende huko unacheka kwa jina la Yesu, uende huko unacheka kwa jina la Yesu.
Na iwe lero kuchoka kwako paino malo wende usangalala muzina la Yesu, uyenda useka muzina la Yesu.
Pale waliweka kilio, pale walitaka kukushika, acha waone kushika kwako, acha waone nguvu ya Mungu kwa maisha yako.
Pamene anafaka maliro, pamene anali kufuna kushika, leka waone moyo wako, leka waone mphamvu ya Mulungu pa life yako.
Hapana wewe kuumisha roho sana, wewe muoneshe Mungu kila wakati na kila saa, muoneshe Baba, akili yangu inaisha, akili yangu inaisha, mimi sina na kingine nitafanya, ninakuachia mpaka wewe, wewe mwenyewe utumike nafasi yako.
Notse okuwawisa mtima iwe muuze chape Mulungu time ina iliyonse, muuze tate, nzeru zanga zasila, nzeru zanga zasila, nilibe na china chamene ngachite, nakusirira chape iwe yoweka useweze pamalo panga.
Wewe unalala kwanza kupamba decision.
But omakala wa first kutenga decision
Mimi tu niliona tu nibiache.
niona chape nivisiye.
Kwa wapagano bobe kunapata shida kupaka.
Why mapagans wapeza but ife tili chape same?
Mwili. Mwili time gani?
Ni wakati
Pamene Lazaro zekutwala.
Lazaro anza kurukula,
Jesus wanamuuza.
Yesu wamwambia Lazaro kuna rukula huko ena vyakufa
Lazaro adwala ku. Afuna kufa. Ah, sana bwele pepaja.
ashikwende paka pale.
Amen.
Amen.
Eze kuembekeza nzeru za bantu zifike mapeto.
Akaanza kuchunga kila bantu fike kumwisho.
Nde ya Mulungu manje yambe.
Njoo sasa ya Mungu yanze.
Anali kuembekeza mpamvu za madokta zisile
Aanza kuchunga akili ya madaktari ishe.
ndeye manje.
Njoo hivi
Abwere manje mpamvu zake.
anze akuye sasa na nguvu yake.
Bantu bena kwa madabuzaka.
Watu wengine wanasangaisha leo kukanisa,
Lero church mailo aenda kupasa michuchu iniaso iniaso inia business.
kesho wewe kupatia hivi ili ya biashara.
Mulungu asakusiya fesi.
Mungu atakuacha tupe sasa ila kutosha Amen.
Iliyochosa minyama. Mulungu asakusiya fesi.
Mungu atakuacha ila kutosha tosha mbele pale utafika kumwisho ya minyama jo sasa yeye atakuya sasa.
Yamene yochosa minyama ichosa fesi minyama. Pamene usafika kulasi ya minyama. Eve manje sabwino. Amen.
Amen.
Bakupasa tu nitoa business.
Wanakwambia hii ni ya biashara, okipakale tu kama unafika pa biashara na ukubakiliani full, Mungu atakuacha mbele pale akili yako itaisha, pale ile madawa ikisha italeta sasa laana.
Iyo kazola chake. Katwafika pamalonda nisibaza makastoma nisi. Mulungu asakusiya fesi. Pamene zero zako zizasika. Pamene ija michuchu yosakati izaleta minyama manje. Kaniziba. Niziba. Ija niziba ngati wapasa mkwala wa ndalama.
Kama unapatia dawa ya makuta utafurahiwa mashiku kidogo, haya mashiku tena kidogo utaanza kulia, itakuletea kilio.
Uzasangalala ukapeza ndalama. Matezi yangono futi. Uzamba kulila. Izakuletela malilo. Present sangalala.
Pale palikuwa kilio, panakuwa pale palikuwa furaha, panakuwa kilio.
Pakala malilo. Amen.
Mwana wa Mulungu.
Wako mtoto wa Mungu.
Wapempera maningi sana kukwatile, pempera chabe.
Unaomba sana bakoe, omba tu.
Pempera chabe.
Omba tu.
Muzi Mulungu.
Mwambie tu Mungu.
Atate napempera maningi.
Baba, mimi naomba sana.
Niona nalema.
Mimi naona mimi nachoka.
Imwe mweka.
Wewe wenyewe fanye vile mnapenda kwa maisha yangu.
Chitani vyemufuna pali. Iwe weka awe. Uja mzanga bambuya baka banampasa ni juju aika mafuta zola bamukwatile.
Wale rafiki yangu baba yako
Bamukwatile kuli chani?
banamuoa kwa
Bamukwatile kuli chakolo.
banamuoa kwa Yesu ataanza tena kulia.
2 days azamba kulira futi. 2 days sasa kala bamutendere.
Yesu hasitakala tena na salama.
Azakala mutu wa mavuto.
Atakuwa mtu wa mateso.
Kamba kakuja sebenzisa mphamvu zake.
Jua anatumikisha akili yake.
Siya mphamvu za Mulungu zisebenze paliwe.
Acha nguvu ya Mungu itumike peko wewe.
Siya nzelu za Mulungu zisebenze paliwe.
Acha akili ya Mungu itumike pale peko wewe.
Amen. Kusasebenzisa maningi mphamvu uzalema. After ukalema ndiye bazabwera asebenze paliwe. Bazativerengerako Luka chapter 13 verse 10 and to 15. Luka chapter 13 verse 10.
Verse 10.
Verse 10.
Zawerenga pa 10.
Yeah.
On a Sabbath, Jesus was teaching in one of the synagogues. 11. And a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. She was bent over and could not straighten up at all. 12. When Jesus saw her,
Paja ba secretary mungatuuze paja.
Amen. On a Sabbath, Jesus was teaching in one of the synagogues. Ati inali day monga kwati mwamene ina imakalira pa Saturday, Jesus enze kuphunzitsa muli machechi inango.
Ili lero pasande.
And muja mchechi mwenze mkazi umozi wamene enze wolemala. Uja mkazi analemala kupitira chispirit choyipa.
Eze ubenda.
Enze obenda, enze a cripple, enze olemala, enze obenda.
Kala mzina la Yesu Kristo. Amen. Nisiba life ya mtu mmoja inali ya pamoja na pamoja. Amen. Life ya mtu mmoja sina likwenda kodi.
Maisha mtu moya haikwanze kwenda maendeleo
Basi leo kupitira mawu ya day ya leo, siyani Mulungu asebenzere pa life yako.
kupitia neno ya siku ya leo. Acha Mungu atumikie kwa maisha yako.
Ngati sina kuyenda, siyani yende mwisho.
Kama ikwanze kwenda, ache iende mzuri.
Ngati malaika lamulo pa life yako, siyani life yako ipitilize manje kuenda.
Kama baraka lwa pa maisha, kwacha maisha yako yende sasa mzuri.
Kama walisema utafurahi,
Ngati wenzaka masunga sangala, landira chisangalo mzina la Yesu.
pokea furaha mjina la Yesu. Kama walisema wewe hautaolewa, olewa mjina la Yesu.
Ngati wenzaka iwe sunga kwatiliwe, ukwatiliwe mzina la Yesu.
Kama walisema wewe hautaishaka masomo, isha masomo mjina la Yesu.
Ngati wenzaka iwe sunga sirize skulu, siriza skulu mzina la Yesu.
Kama walisema wewe ministeri hautapandaka yulu, panda mjina la Yesu Kristo.
Ngati wenzaka iwe ministry yako suzakakwela kwela mzina la Yesu Kristo.
Misemo ya watu iyo iko mpaka na mwisho.
Mau ya bantu Yesu litabela mapeto.
Sasa Mungu wewe nakuonesha leo haina na mwisho.
Maya Mulungu amene akuza lero sina mapeto.
Acha Mungu wewe moyo aseme pa maisha yako.
Leka Mulungu weka aseweze pa life yako.
Najua tunafika mwisho.
Yesu atafika kwa mapeto muzina la Yesu
Jina ya Yesu Kristo.